Haleluya! Haya ni maombi ya kumwomba Mungu akupatie ndoa. Utakuwa unarudia kile ambacho naomba na wewe. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninaomba neema yako, neema juu ya neema, neema juu ya neema, nipatie ndoa, neema ya haraka, neema ya kufanyiwa haraka, ikawe ndani yangu, ikawe juu yangu, ikawe maishani mwangu, ikawe kwenye mikono yangu, ikawe kwenye macho yangu, ikawe kwenye miguu yangu. Neema ya kuingia kwenye ndoa kwa wepesi, neema ya kuingia kwenye ndoa kwa haraka. Mungu ikawepo mikononi mwangu, ikawepo kwenye macho yangu, ikawepo kwenye uso wangu, ikaning'arize, ikanifunike, ikaniatamie, niingie kwenye ndoa kiwepesi bila shida yoyote. Sema Mungu nisaidie, nijaze neema e Yesu. Baba, ninaioga neema yako, naioga neema yako, ninajisafisha maisha yangu, ninajitakasa maisha yangu. Sema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nijaze neema ya kupata ndoa, nistahirishe Bwana kitabia, nistahirishe Bwana kimwenendo. Mungu, mahali popote ambapo nilikuwa nimefungwa ili nisiingie kwenye ndoa, oh Yesu wangu li hai, kwa kupigwa kwako nimepona, kwa kupigwa kwako nimewekwa huru, kwa kupigwa kwako sikamatiki tena. Mungu niweke huru, Mungu nifunike, Mungu niatamie, nipate ndoa haraka sana, tena kwa njia nyepesi. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, nipatie ndoa, nipe ndoa imara, ndoa yenye furaha, ndoa yenye amani, ndoa yenye baraka. Oh, kila mtu atakaye itazama akaishangaa. Yesu, nikutanishe na muujiza wangu, nikutanishe na muujiza wangu. Nipe Bwana ndoa njema. Yesu, nipe Bwana ndoa njema, nipe ndoa ambayo nitaifurahia siku zangu zote za kuishi, nitaiona Mungu ni ya kipekee, ndoa ambayo imekamilika, yenye kila kionjo cha furaha. Mungu achilia Bwana huo muujiza. Mungu kanipe kuishi kwa amani, ukanipe kuishi kwa furaha, ukanipe ndoa ambayo nitakuona wewe kupitia ndoa hiyo, ndoa ambayo Mungu ni hai, mwenza wangu atanifanya pia nikujue wewe, si kwa nia mbaya, si kwa njia mbaya, si kupitia mabaya, si kwa kuumiza au kujeruhiwa, bali kwa furaha na amani, bali kwa namna iliyo njema. Mwenza wangu akawe sababu ya kunifanya mimi kukupenda wewe zaidi, hata kama yeye atakuwa anaregarega, lakini mimi e Bwana nisimame imara, nikamfanya yeye akawe sababu, nikawe sababu ya kumfanya yeye akujue wewe. Sema e Bwana Yesu nisaidie. Sema e Bwana Yesu nisaidie, niongoze hatua zangu, nikutane na muujiza wangu, niingie kwenye ndoa kiwepesi, niingie kwenye ndoa kiharaka. Sema e Bwana Yesu, niongoze kwenye hatua zangu, niingie kwenye ndoa kiharaka, niingie kwenye ndoa kiwepesi, niingie kwenye ndoa kiharaka, niingie kwenye ndoa kiwepesi. Sema e Bwana Yesu, ongoza hatua zangu, niingie kwenye ndoa kiharaka, niingie kwenye ndoa kiwepesi, milango ya ndoa ikafunguke, ardhi ikakubali, anga ikakubali, watu wakaruhusu, ndugu na jamaa wakakubali, kusiwepo na ugumu wowote, fedha ikapatikane, kila kitu kikaende kwa uwepesi sana. Niingie kwenye muujiza huu wa baraka, nikafurahie ndoa, nikaione ya baraka, nikakutukuze Mungu kupitia ndoa yangu, mbingu zikaonekana, mbingu zikadhihirike, mapenzi yako Mungu yakadhihirike. Mungu ninakuabudu, achilia Mungu ndoa ndani ya maisha yangu, achilia Mungu ndoa ndani ya maisha yangu. Haijalishi ndugu zangu, haijalishi watu wangu, haijalishi nani na nani, haijalishi uko nyuma imekuaje, lakini Mungu, ni nyakati nahitaji muujiza. Akili zangu sitamani tena kuzitumia, ufahamu wangu sitamani tena Bwana kutumia. Niko tayari Bwana kutumia akili zako, kwa kuwa nimegundua akili zangu wakati mwingine zinanidanganya. Nimegundua ufahamu wangu unanidanganya. Nimegundua hatua zangu yamkini kimwili zinanidanganya. Ninatamani kutembea hatua zako, hatua za haraka. Natamani kuona kama wewe, natamani kufikiri kama wewe. Mungu nipe kufikiri Bwana. Mungu nikutanishe na muujiza wako. Mwenza ambaye atanisapoti kwenye maisha yangu, atakuwa sababu ya mimi kufikia malengo, Atakuwa sababu ya mimi kufika kule ambako Mungu nataka nifike. Mwambie, Mungu uliye hai, sitamani tena kufikiria kuhusu maagano. Ikiwa kuna chochote kinachonifuatilia, Yesu kakimalize wewe. Mungu kakimalize wewe. Ninakuabudu Mungu mwenye mamlaka, ambaye kwako wewe hakuna kisichowezekana, ambaye kwako wewe hakuna cha kushindikana. Mungu nipe neema nipate ndoa. Mungu nipe neema, nipe neema ya ndoa, nipe neema ya ndoa, niingie kwenye ndoa kiwepesi. Mungu nipe neema ya ndoa. Mungu nipe neema ya ndoa, niingie kwenye ndoa kiwepesi, niingie kwenye maisha ya furaha kiwepesi. Mungu nikutanishe na muujiza, nikutanishe na yule ambaye nilimtamani kwa muda mrefu, nilimfikiria kwa muda mrefu, niliwaza kwa muda mrefu. Mungu nikutanishe naye, nikutanishe naye Bwana. Oh, haleluya! Ile zawadi kutoka mbinguni. Sema, Mungu nikutanishe naye, Mungu nikutanishe naye, Mungu fanya njia katika jina lako Mungu ni hai. Tuingie kwenye ndoa Bwana, tuingie kwenye ndoa Bwana, tuingie kwenye ndoa Bwana. Mungu nipe ndoa, Yesu nipe ndoa katika jina lako Mungu ni hai. Mwaka huu usipite, mwaka huu usipite, mwaka huu usipite, mwaka huu usipite, mwaka huu usipite katika jina lako Mungu ni hai. Yesu nipe ndoa Jehova. Yesu nipe ndoa Bwana. Yesu nipe ndoa Bwana. Yesu nipe ndoa Bwana. Yesu nipe ndoa Bwana. Sema Yesu nipe ndoa Bwana. Yesu nipe ndoa Bwana. Yesu nipe ndoa Bwana. Yesu nipe ndoa Bwana. Oh, ninaipokea ndoa kwa imani. Napokea furaha kwa imani. Nampokea mwenzangu kwa imani. Napokea ndoa kwa imani. Yesu ninakuabudu Bwana. Napokea kwa imani. Napokea kwa imani. Mwaka huu haupiti. Napokea muujiza. Napokea furaha. Napokea amani. Napokea neema. Mwaka huu Bwana inakuwa kwa jina la Yesu. Inatokea kwa jina la Yesu. Katika uhalisia sitoota tena, bali nitashika, bali nitashuhudia. Macho yangu yataona, masikio yangu yatasikia, mikono yangu itamshika mwenzangu wa maisha. Sema Bwana ninakuabudu. Yesu ninakuabudu. Moyoni mwangu ninayo imani 100% imekuwa. Moyoni mwangu ninayo imani 100% imetokea. Sina mashaka ndani yangu, sina hofu ndani yangu, sina mashaka ndani yangu, sina hofu ndani yangu. Moyoni mwangu ninayo furaha, moyoni mwangu ninayo amani, moyoni mwangu ninayo furaha, moyoni mwangu ninayo amani. Ikawe kwa jina la Yesu, ikawe kwa jina la Yesu, ikawe kwa jina la Yesu, ikawe kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, mazingira yatokee haraka, mazingira ya ndoa yatokee, mazingira haraka haraka haraka. Yesu aliye hai, upako wa kuharakisha mambo, upako wa vitu kukamilika haraka, Mungu ukatokee. Huo upako ukatengeneze mazingira, huo upako ukatengeneze hali, huo upako utengeneze mazingira, utengeneze Mungu, utengeneze, ushushe kila kitu kikatokee kwenye uhalisia. Sema ushushe kila kitu katokee kwenye uhalisia. Sema Bwana Yesu, tengeneza mazingira. Sema Bwana Yesu, tengeneza mazingira, mazingira ya haraka. Nivike upako wa haraka, nivike upako wa wepesi, nivike upako wa kuto kutumia nguvu kabisa, nivike upako wa kuingia kwenye ndoa kiwepesi sana. Milango ya kiuchumi ifunguke, milango ya kifedha ifunguke, mwenza akapatikane. Oh, na kama yupo Bwana Mungu, basi nifanyie wepesi. Baba, fanya wepesi. Oh, haleluya, haleluya. Mungu fanya wepesi. Sema Bwana fanya wepesi. Sema Bwana fanya wepesi. Sema Bwana Mungu nifanyie wepesi. Ikatokee, itokee katika mwaka huu tena kwa haraka, tena Mungu mapema. Mungu ikawe Bwana, nikafurahi na ndugu zangu, tukafurahi na kila mtu, naye mwenzangu akafurahi sana, tukakuone wewe, ukajitukuze sana, ukajidhihirishe sana, ukaonekane Mungu kwa haraka zaidi katokee, kwa haraka zaidi katokee, kwa haraka zaidi katokee, kwa haraka zaidi katokee, kwa haraka zaidi katokee. Mungu achilia Mungu neema, nivike upako wa wepesi, nivike upako wa haraka, nivike Mungu upako wa haraka, nivike Mungu upako wa haraka, ikatokee kwa wepesi, ikatokee kwa wepesi, ikatokee kwa wepesi, ikatokee kwa wepesi, ikatokee kwa wepesi. Mungu nivike kwa haraka, Nivike upako kwa haraka, nivike upako wa haraka, ikatokee kwa wepesi, ikatokee kwa wepesi. Mungu nivike upako, Mungu nivike upako, Mungu nivike upako, upako wa wepesi, upako wa haraka, upako wa neema, upako wa haraka. Sema, e Mungu, nivike huo upako. Upako wa kurahisisha mambo, ule upako ambao ulikuwa nao, ule upako ambao ulikusaidia kwa miaka 3 ukakamilisha kazi yako, ukaleta mageuzi duniani. Ninautaka huo upako Bwana. Naomba huo upako ni uwe ni wa kuingia sasa kwenye ndoa. Niingie kirahisi kwa jina la Yesu. Nipate ndoa kirahisi kwa jina la Yesu. Nipate ndoa kirahisi kwa jina la Yesu. Oh Yesu Kristo. Katika jina lako Mungu li hai. Sema, Roho Mtakatifu, nisaidie. Nipate kibali. Nivike roho ya kibali. Nivike roho ya upendeleo. Nivike roho ya kukubalika. Nivike roho ya kustahili. Mungu kanifunue kwa mwenza wangu. Mungu kanifunue kwa mwenza wangu. Mungu kanifunue kwa mwenza wangu. Akanipende kuliko kawaida. Akanijali kuliko kawaida. Akanione wa thamani. Akanione bora. Asiwepo mtu mwingine wa kunireplace. Asiwepo mtu mwingine wa kukalia nafasi yangu. Sema Roho Mtakatifu, nipe neema. Nipe neema. Sema Roho Mtakatifu, nisaidie. Sema Roho Mtakatifu, nisaidie katika kuongea kwangu, nikaongee kwa uzuri, nikaongee kwa hekima, nikaongee kwa ubora, namna ambayo mwenza wangu atavutiwa katika kutazama, katika kutembea, katika kuongea. Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Sema Roho Mtakatifu nisaidie, kwa kuwa wewe ni Mungu. Wewe ndiye unayesaidia hata kukuza makanisa ni wewe. Makanisa yanakuwa imara, makanisa yanaongezeka, makanisa yanakuwa juu. Ni wewe unayeyakuza, ni wewe unayeyaongeza. Watumishi wanakuwa bora, ni wewe. Watumishi wanajaa hekima, ni wewe. Watumishi wanaonekana bora, ni wewe. Na mimi Roho Mtakatifu, na mimi Roho Mtakatifu, nifanye kuwa bora kwa mwenza wangu, akanione wa thamani sana, akanione bora, na asiwepo mtu wa kureplace nafasi yangu. Sema Roho Mtakatifu, nisaidie katika kutembea, katika kuongea, nipe akili, nipe namna ambayo akiniona mwenzangu atajisikia furaha, akiniona mwenzangu atajisikia amani, akiniona mwenzangu atajisikia kusuhuzika moyoni mwangu. Nipe neema ndani yangu, nipe namna ambayo ya upekee, nipe roho ya upekee ndani yangu, nipe roho ya upekee ndani yangu, nipe roho ya upekee ndani yangu, nipe roho ya upekee ndani yangu. Sema Bwana Yesu, nipe roho ya upekee ndani yangu, nipe roho ya upekee ndani yangu, nipe roho ya upekee ndani yangu, namna ambayo mwenza wangu akiniona atakuwa na furaha, atakuwa anajisikia amani. Nitakuwa sababu ya furaha yake, nitakuwa sababu ya utoshelevu wake, nitamtosheleza kila kona, kila engo, kila sehemu, kila eneo. Mungu wangu, nisaidie Roho Mtakatifu, nifundishe, nielekeze, nipe neema kujua, nipe neema kumfahamu, nipe neema Bwana, nikutanishe naye, tupe neema, tupe neema, tuingie kwenye ndoa, ndoa ya baraka, ndoa ya furaha, ndoa ya amani, ndoa ya uzuri, tukakufurahie Mungu, tukakushangilie Mungu, tukakuone wewe kwa viwango vya ajabu. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema Roho Mtakatifu nisaidie, nifundishe Bwana, niwezeshe Mungu, nisaidie Mungu li hai. Ikiwa kuna mahali sijakaa vizuri, ikiwa kuna mahali siko vizuri, ikiwa kuna eneo siko salama, ikiwa kuna mahali huwa ninakosea, ikiwa kuna eneo huwaga ninakosea, Roho Mtakatifu, embu anza kunifundisha. Niko tayari Bwana. Sema niko tayari Bwana, niweke kwenye training, nikutanishe na mafundisho mazuri ya kunijenga kitabia, ya kunijenga. Nisemeshe Bwana, kama kuna eneo ambalo Mungu sifanyi sawa, kama kuna eneo nikiingia kwenye mahusiano ninaharibu, Mungu nisaidie, Mungu niwezeshe, Mungu nitengeneze, Mungu nitengeneze, Mungu nitengeneze, Mungu tengeneza tabia. Mungu nisaidie Bwana, nisaidie Mungu ni hai. Sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, wewe ndiye mwalimu mwema, wewe ndiye msaidizi wangu, nisaidie mimi, siwezi bila wewe, siwezi bila neema yako, siwezi bila msaada wako, siwezi bila wewe kunishika mkono. Nikutanishe na mwenza wangu, nifanye Mungu li hai, Tukae kwa amani na furaha. Nipe kibali kwa mwenza wangu, nipe kustahili kwa namna ajabu, nipe kuwa na ushawishi mkubwa ndani ya moyo wake, nipe kuwa na ushawishi mkubwa ndani ya moyo wake, asitokee mtu mwingine ambaye atakuwa na ushawishi kuliko mimi. Roho Mtakatifu, tuunganishe Bwana. Roho Mtakatifu, tukutanishe Bwana. Roho Mtakatifu, nisaidie miguu yangu, mikono yangu, macho yangu, tukakutane Bwana, ukaniongoze namna ambayo nitakutana naye, ukaniongoze namna ambayo nitakutana naye. Na nitakapokutana naye, nipe neema Mungu, nipe neema Mungu, nipe neema kuonekana kwangu tu, nionekane kwa uzuri. Nipe neema, nipe hekima, nipe ufahamu, nipe ujuzi. Mungu nisaidie. Sema Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie. Ongoza akili zangu, ongoza fahamu zangu, nipe maarifa, nipe ujuzi, nipe uelewa, nipe kutambua, nipe neema ndani yangu, nipate kujua namna njema, namna njema ya kuhusiana naye. Sema Roho Mtakatifu, nifundishe nimjue, nifundishe nielewe, nifundishe nifahamu namna kuishi naye. Sema Roho Mtakatifu, niongoze nifahamu, niongoze nitambue, niongoze nielewe namna kuishi naye, niongoze nifahamu namna kuishi naye, katika jina lako Yesu nisaidie Bwana, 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 katika jina lako Yesu nisaidie Bwana. Oh, anza kumtukuza Mungu sasa. Sema Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa kuyasikia maombi yangu, kwa kuwa umeyafanya. Sema Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa kutenda. Roho Mtakatifu, asante kwa kunisikia, kwa kunisaidia. Asante Roho Mtakatifu kwa kunishika mkono. Asante Mungu Roho Mtakatifu kwa kunisaidia. Ninakuomba Baba unisaidie. Nakushukuru Mungu uliye hai. Ninanyenyekea chini ya mikono yako, ninanyenyekea chini ya mikono yako. Ndoa nimeipata kwa sababu wewe umenisikia, kwa sababu wewe umetenda. Roho Mtakatifu, ndoa nimeipata, ndoa ninayo, ndoa ninatamba nayo, ndoa ninakutukuza nayo. Baba, ninakushukuru kwa kunipa ndoa. Asante Yesu kwa kunipa ndoa. Asante Yesu kwa kunipa ndoa. Sikutegemea, lakini kwa kuwa wewe upo, ninakushukuru Mungu kwa kuwa imekuwa. Nakushukuru Mungu kwa kuwa imekuwa. Nakushukuru Mungu kwa kuwa imekuwa. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa imekuwa. Anza kumtukuza Mungu. Unaweza ukainua mikono yako, unaweza ukamwabudu hapo ulipo, unaweza ukamtukuza Mungu hapo ulipo. Oh, haleluya! Sante Mungu uliye hai, sante Baba wa mbingu na nchi, sante Mfalme, sante kwa matendo yako makuu, sante Roho wa Bwana, pokea sifa na utukufu. Sante Mungu mkuu kwa kutupa ndoa, kwa kutupa ndoa, kwa kumpa mtoto wako ndoa siku ya leo. Baba ninakushukuru, Baba ninakutukuza, pokea sifa na utukufu. Amen. Basi Mungu akubariki, Mungu akubariki kwa kuungana na mimi kwenye maombi haya. Barikiwe kwa kusapoti huduma zetu, na kama Mungu atakusukuma kwa sababu ya maombi haya au kulingana na maombi haya, namba zetu ukiwa Tanzania ni 0760305479. Ukiwa Kenya ni 0719660032. Mungu akubariki kwa kuungana na maombi haya. Mungu akutunze. Muujiza ni wa kwako. Yesu yupo kwa ajili yako. Yesu anatenda, Yesu anafanya. Oh, haleluya! Ninauona muujiza kwenye maisha yako. Pokea muujiza huo kwa jina la Yesu. Pokea.